Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na ayat za Surat Maryam baada ya sajda. Tushapitia aya ya 59 na kidogo ya 60. A'udhu billahi minash shaitani rajim. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Tajaribu kusoma hizi inshallah, kuzielezea inshallah. Tumesema taban baada ya aya 59, fakhalafa min ba'di khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Tumesema baada kutaja mitume, halafu baadaye wakaja walio wabaya, khalf kwa sukun sio fatha, khalfun adaa'u salah, wamepoteza sala, wameacha sala, wamepuuza, hawajaipa umuhimu wake. Wattabau shahawat, na kafuata matamanio. Basi hawa Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kupambana na kukutana na malipo ya ubaya wao waliofanya. Ghayya ni ubaya wenyewe, lakini yalqauna ghayya bimaana nini? Malipo yake, malipo yake jazaa alghayya. Halafu tukaelezea kwa wale ambao watakaotubu, wale ambao watakaorudi kwa Mola wao, ila hawa istithna, hawa except hawa, isiyokuwa hawa, ila man taba wa aman wa amila salih. Na tushaelezea jana haya kwa wale ambao watakaotubu wakaamini pasavyo kuamini, wa amila salihan, na imani hii ikaambatana na amali njema, wa amali salihan. Al-iman bidun amal haifai, wal amal bidun iman haifai. Wangapi wanafanya mambo mengi ya kheri huko, lakini imani yao sio ya Kiislamu. Kwa hivyo hawa hatakuwa min alladhina yurithuna aljanna. Mwenyezi Mungu hamrithishi mtu janna ila kama tulivyoona aya chini, ila man kana taqiya, atakayekuwa mcha Mungu. Hapa tumesema wale ambao watakaotubu na wakaamini wakafanya mema, faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a, hao ndio watakaoingia peponi wala hawatodhulumiwa chochote. Hawatodhulumiwa chochote manake nini? Manake watapata kila kitu wanachokitaka, kila ambacho watachokitamani watapewa, hakitopungua kitu. Madhali wanastahiki kwenda peponi, basi kila kitu included, starehe zote na vitu vyote. Waliofanya makosa lakini wametubu na wakaamini wakafanya mema. Kwa hivyo watapoingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, bimaana yadkhuluna aljannata madkhala ahli aliman, wataingia peponi kama wanavyoingia ahli imani, wale ambao wasiofanya makosa, kwa sababu toba yao inafuta kila kitu. Faulaika yubadilu llahu sayiatihim hasanat, wabadilisha yote yakawa mema. Na tauba ni ndio hikma kubwa ya kuweza kujua kwamba umuhimu wa tauba, ikiwa tauba nasuha, tauba anayoitaka Mwenyezi Mungu kwa shuruti zake zikatimizwa. Kwa sababu leo mtu anatubu leo, kesho anaendelea yale yale na kwa nguvu zaidi. Ameshatubu, kwa hivyo kishasamehewa, Nitafanya tena, nitatubu tena, kamustahzi billah. Atauba ikiwa hakuna nadam, ukachukia, ukajuta, ukakiri kile ulichokuwa kifanya, ukamwomba Mwenyezi Mungu asikurejeshe tena, ukarejesha madhalim annas, watu waliowadhulumu, ukarejeshea haki zao, ikiwa pesa, ikiwa mali, ikiwa nini, ikiwa yote haya katika shuruti za toba. Halafu utamkuta Mwenyezi Mungu tawwaban rahima, mwenye kukubali toba na kwenye kurehemu. Wala yudhlamuna shay'a. Hii manake sio kwamba kuna masala kudhulumu au kutokudhulumu yani watapata kile wanachokitaka sawa sawa na wale ambao wanaostahili kwenda peponi, ambao watapata humo vitu kama inavyoendelea, sio kama sita hapa tu, kuna vitu watakavyopata bado vinaeleza chini. La yudhlamuna shay'a jannati adni jannati adnin, jannati adnin allati, tumesema pepo za milele za kukaa huko milele, pepo ambazo Allah waada arrahmanu huwa arrahman Allahu arrahmanu arrahim, amewaahidi waja wake, allati waada arrahmanu ibadahu, lakini kasema nini? Bilghaib amewaahidi kwa wale waja wake wakakubali kwamba kuna malipo haya na wakatekeleza kwa imani sahihi, kwa sababu imani bila kuamini bilghaib basi haijawa imani sahihi. Alghaibu hajaiona hiyo pepo, hata hivyo wameamini. Hatakuja akasema sasa kumbe tumedanganywa bwana, iko wapi? Hakuna chochote. La, an iman kama yule ilmu lghaibu hii ya kufahamu kwamba kuna pepo kama kitu shahada. Kwa nini? Kwa sababu huyo aliyekuahidi akakuonyesha dalili na isharati zote za vitu makhlukati, na akakwambia nimeumba hivi, nimeumba hivi, nimeumba, na unaona namna gani alivyoumba utukufu wake Mola. Kwa hivyo ule utukufu wake akasema kwa wale ambao watakaoamini bilghaib na wakakubali kwamba kuna pepo nasubiri bilghaib, bila kuiona, fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhu al-a'yun, nafsi zenye kutamani utavikuta huko na macho yatafurahika na kuburudika utayaona huko, vitu ambavyo la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar, hakuna jicho liloona wala sikio lilosikia wala hata kumpitikia kwamba itakuwa kama hivi. Wameamini. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ndicho kitabu, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani, ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wenye kuamini kwa ghaib kwamba yuko Mungu na kuna adhabu na kuna kufufuliwa na kuna pepo na kuna moto na kuna yote na kuna jazaa na kuna hivi, kwa yakini wakafanya amal salih, kwa imani iliyokamilika wakafanya amal salih. Hawa wameamini, basi Mwenyezi Mungu atawapa naam, jannati adni allati wa'ada arrahmanu ibadahu, amewaahidi mwingi wa rehema, amewaahidi waja wake bilghaib, kwa kule kuamini kwao kwamba kuna pepo na watapata. Kwa hivyo wakaifanyia kazi kwa ajili ya kupata kitu hicho. Kwa kuwa wanaamini ibada bilghaib, kwa sababu hawatoiona na wamekubali, na kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kwa mujibu wa imani yao. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, tukichukua maana alghaib hapa kuamini yote anatuambia Mwenyezi Mungu alikuwemo katika Qur'ani na aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haq. Wallahu alhaq waljannatu haq wannar haq walba'th haq, kufufuliwa ni haki, kila kitu haq, na tukaamini hivyo. Hii ni iman bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaibi, kwa hivyo yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu bilghaib na likali hamoni ikawa moja hiyo, au bimaana innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, wakiwa wako mbali na masturini, wamejificha, wakawa wanaogopa Mwenyezi Mungu.
Ikiwa watu hanioni basi Allah ananiona. Hiyo pia maana ya bil ghaib. Wa huwa alimul ghaib wa shahada, Mwenyezi Mungu mwenye kujua yaliyofichika na yaliyo dhahir. Na aya kadha zimetaja thumma turadduna au wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, katika Tauba na katika sura nyinginezo, mtarejeshwa huko mkafufuliwa mkasimamishwa mbele ya haki. Wasaturaduna thumma yuraduna ila alimi lghaibi washahada wa huwa Allah, mwenye kujua yaliyofichika na yaliyokuwa dhahir. Kisha fayunabbiukum, wakuambieni yote mlikuwa mkiyafanya, bima kuntum taamalun. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia atawapa bilghaib, na kwamba ahadi yake inna wa'dahu kana matiya, inna wa'dahu, hakika ahadi yake Mwenyezi Mungu, innahu kana wa'duhu matiya. Kitu gani matia? Kwamba itakuja tu, itafika tu hiyo pepo au wa'd, ahadi. Wa'd bi maana ahadi, ahadi yake itakuja, yani yale yaliokuambieni katika yatakayokupeni Mwenyezi Mungu yote yanaingia katika hiyo ahadi. Ametoa ahadi kwamba nitakutieni katika pepo madha mtafanya mema mkatubu, nani kwa hao waliotubu, au ikiwa kwa wote maanbiya na watu wote waliotajwa kabla ya za nyuma watakuja kustareheshwa katika pepo, basi hawa wote wataona kwamba ile walichoambiwa kwamba kitawajia kitawafika matia. Neno matia au kusema atia, yati, yani itakuja au itawafikia, na matia itafika au itawajia. Na madhal imetumika neno matia lenye nguvu zaidi kuliko atian, bimaana wa'du min Allah thabit, hakika sa yani itakuja, itakuja na kuja kwenyewe maatia, iko wewe utaiendea au ile itakujia. Naam, wewe umeendea, wewe umeshaliendea, kwa sababu wewe amal salih lako, vitendo vyako vyema vyote vimeshatangulia, ndio umeshaviendea hivyo. Wama tuqaddimu li anfusikum min khair, si mnatanguliza kabisa, mshafika huko, nipeleka kwa njia ya WhatsApp, kwa njia yote kwa njia ya munajaa baina yako na Bwana Allah anakusudia. Yani yale ikiwa vitendo, kwa kauli, ikiwa ibada, ikiwa amal khair yoyote ile, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yani vitendo vyako vimeshatangulia kwenda kuzuia pahala pako peponi. Wallahu alam, vitendo vyako vimeshatangulia, yani maatia utavijia au itakujia, whatever wanasema wote utakavyokuwa, lakini itakuja na wewe utaiendea. Inna wa'daka kana matia. Hii yani jannatu adn, the gardens of eternity, pepo za milele hizi wataingia inshallah, na itawajia, na promise will be fulfilled. Ahadi ya Mwenyezi Mungu na waadi yake itakuja tu matia, kwa sababu alwa'd min Allah, Allahu alladhi ambaye anastahiki mtu yeyote yule alipoahadi wa'di na Mwenyezi Mungu alikubali moja kwa moja, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min ahlihi, min ahli hadha alwa'd, lianna wa'du Allah haq, wa'du Mwenyezi Mungu ni haq. Naam, wa'du Allah haqqun, wa'ada Allah la yukhlifu Allah almi'ad. Si aya nyingine nasema sio wa'du Allah, wa'di, ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu almi'ad, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake kabisa, abadan. Wa'du Allah haqqan. Kwa hivyo, na kwa nini akasema maatia itakuja? Usifikiri kama unadanganywa, la, kwa sababu aljanna taatihim, kwa sababu liannahu madhkurun bilghaib, Na ikiwa imedhukuru bilghaib, ilmu lghaib, utakuwa na shaka, sasa kiona utajuaje? Kama hawa watu ambao mulhidin, wasioamini Mungu, wanasema yuko wapi Mungu? Ni bado mnakaa na vitabu vya zamani vya karne 14 nyuma mmeshika tu. Kitabu gani cha zamani kinaweza kupambana na huu nani hadhara na civilization na tulipofikia katika ilmu na katika science na nini? Kitabu gani kilete cha zamani kiwe kinatoa msaada? Utaona kila kitu cha zamani tu hakina maana. Wanaosema hivyo, lakini hawajui kwamba yaliyotajwa mpaka hivi sasa na mpaka siku ya Kiyama watagundua vitu wanavyo already vitu vimetajwa. Dhalika bianna hadha kalamullah, kwa sababu ni maneno ya Allah. Maneno ya Allah hapitiwi na wakati wala hayawi makukuu, bali nako hivyo na ahadi yake pia iko pale pale, na ikiwa ahadi min Allah basi maatia, kwa sababu ni yeye aliyotoa ahadi, na kwa sababu madhkuru bilghaib utakuja kuiona bishahada, kama alivyotaja kwa bilghaib utakuja kuiona mbele yako hasa innahu kana wa'du matia. Halafu watapoingia peponi, la yasmauna fiha laghwan illa salama, la yasmauna fiha laghwan illa salama, hawatosikia laghu yoyote, upuzi wowote, ila salama tu, illa salama. Tayib, la yasmauna laghwan, laghu alkalam, alkalamu alladhi la taila laha, sikuwa na faida yote, maneno ya upuuzi la faida. Alqabih min alkalam, maneno mabaya, maneno ya upuuzi, matusi, uongo, udanganyifu, maneno yasiokuwa na maana, la faida minhu, la fi dunya wala fi alakhirah, haina faida maneno. Kwa hivyo maneno ya upuuzi hakuna kusikia. La yasmauna fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Tumesoma leo katika surati Alwaqia, wale kwa peponi daraja ya juu, sabiquna sabiqun, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hawatasikia maneno ya upuuzi huko wala maneno ya dhambi, illa qilan, patasemwa ni illa qilan salaman salama. Bas. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa anaba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Hizi ndo starehe za almuttaqin wakiwa peponi, watapewa vitu hivi. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatasikia la laghu, maneno puzi, wala maneno ya uongo. Jazaa min rabbik ataan hisaba, hii ni jazaa na malipo kutoka kwa Mola wako mlezi, ni ataa kutoka kwake iliyokuwa nyingi kabisa. Kwa hivyo hapa tukitazama, la yasmauna fiha laghwan illa salama. Sasa ikiwa laghu ni maneno ya upuuzi na aya inasema hawatosikia maneno ya upuuzi ila salama tu, je, hii salama ni katika maneno ya upuuzi pia? Ukitazama illa alistithna, yani isipokuwa, except, salama, kwa nini inaambatanishwa na laghu? Anasema la illa, hii ina maana nyingine, lakinna, walakin, lakini watasikia salama tu, watasikia amani tu. La yasmauna fi laghwan illa salaman. Idha kana salam huwa laghu alwahid, ikiwa salamu yenyewe sasa hapa imeambatanishwa na laghu fi lkalam. Ikiwa salam huwa laghu, اللغو الوحيد الذي يسمعونه، اللغو الوحيد الذين يسمعونه, ikiwa hiyo ndio laghu wenyewe wanasikia salama. Kwa hivyo nayo mengine je, itakuwa bora zaidi? Yani hakuna porojo huko wala maneno mbuzumbuzu. Idha kana huwa laghu salam, fakaifa aljanna bighairi lahu, bighairi laghu, janna isiyokuwa na laghu, bila shaka pahala pa starehe, Kabisa. Salam baina yao wenyewe kwa wenyewe, salam baina malaika na wao. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, washafunguliwa milango wanaingia peponi wale walinzi wa pepo wasimamiao pepo milango yake, waqala lahum khazanatuha salam alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani juu yenu, stareheni, onjeni tibatul janna, uzuri wa pepo. Naam, na huenda ikawa au sio huenda, bali na huwa pia salamu ikawa maana salamu qawlan min rabbir rahim. Salam hii ni kauli mwenyewe kutoka Mwenyezi Mungu atupokuja kujionyesha mbele ya watu wa peponi. Je, nimekupeni kila kitu? Akasema naam, umetupa, bali unataka kitu. Kitu gani tunataka zaidi uliotupa? Alafu falyakshifu wajha, anaonyesha uso wake, wana salam. Hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama ruyat ila wajhi alkarim. Alafu anasema kuamkia salamun, anawapa salamu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kama qila an hadhihi alaya katika surati Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim, ni kauli wazi. Na kwa hivyo peponi tahiyatun fiha salam, tahiyatun fiha salam. Na isitoshe wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ni salama na amani tu ilikuwepo. Kwa hivyo inaweza kuwa salamu bimaana salama mzima, kitu kwa huko hakuna kuumwa, hakuna kuchoka, hakuna kuona uvivu, hakuna katika hali ya salama uliokamilika bila upungufu wote. Salama min ai nini, na kila kilichokuwa nini makosa ambayo binadamu yanayompata akawa nini anataabika nayo duniani, kisiha yani kila aina kama tulivyotaja machofu na mengineyo. Salama min kulli shay, min kulli afa. Kwa hivyo itakuwa nini hali ya salama yenye kumfurahisha binadamu au kumtia furaha katika moyo wake. Ma yudkhilu surur fi nufusi almu'minina min ashabi aljanna. Naam, la yasma'una fiha laghwan illa salama. Ndio anasema Sheikh Sharawi, aslan maneno ya duniani ya upuuzi yasiokuwa na maana, unapoteza taka yako, energy ya kusema na energy ya mwenye kusikia na energy ya wakati unaotumia, na yote yasiokuwa na maana, hayana maana yote, bali kukutia katika dhambi tu mengine, kwa maneno mabaya zaidi. Kwa hivyo huko maneno haya, chochote kile ambacho chenye ila ikawa si kizuri hukipati huko, kinaingia katika kauli salama, illa salama walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Anavyosema kwamba walahum, na wao watakuwa wanapata, walahum fi lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Nini maana yake hapa? Anasema na watapata humo, fiha, humo ndani kwenye peponi, riziki zao, rizquhum, riziki zao, bukratan wa ashiya, asubuhi na jioni. Anasema bukratan wa ashiya. Waarabu zamani, mwenye kuishi katika starehe basi anakula mara mbili, anakula asubuhi na jioni, anapata 2 meals. Huyo ndo mwenye uwezo, kwa hivyo ana starehe. Hizi bwana vyakula mara tatu hizi zimekuja baadaye, breakfast na lunch na dinner na nini na amekuja baadaye. Lakini kule unaposema zamani kwamba bukratan wa ashia, asubuhi na mapema na jioni, yani huyo ndo mtu yuko katika starehe hali ya juu.
anakula vyakula viwili hana tabu, mwingine hicho kimoja kwa tabu, mwingine hata hicho kimoja anaweza kaa siku mbili tatu hajala kitu. Kwa hivyo kutaja bukratan wa ashia haina maana kwamba asubuhi na mapema na jioni. Kwanza hakuna kutoa jua huko, hakuna mchana, hakuna usiku, nuru ala nuru, nuru tu juu ya nuru itakuwepo. Kwa hivyo nyakati hizi basi, kwa kulinganisha ni duniani ulivyozoea, amepata chakula cha leo tayari cha asubuhi na cha jioni, lakini mpaka sasa watu wanakula vyakula vitatu. Watu wenye maduka yao karibu pale, chakula napeleka vitu vinapikwa fresh, kenda mtumishi sokoni kanunua vitu saa 7, kishafunga enda kusali, anaenda kula kidogo, anapumzika kidogo, anarudi kuja kumaliza kazi zake, akafunga duka lake jioni, halafu usiku tena chai ya usiku, vyakula vitatu. Lakini bukratan ashia inafahamika kwamba chakula cha kutosha, hawezi kukaa mtu na njaa baina ya vyakula viwili, bali bukratan wa ashia kufananiza na wewe unaotoka duniani, kule hakuna time, kwa kusia tu kama time za asubuhi, kwa kusia tu kama time, hamna usiku, kuna fi dhilali vivuli tu, uyun, na chemchemu tu za maji na zimejaa kule peponi. Lakini ile kwa kusiwa kwamba chakula bimaana kwamba nyakati zote chakula kipo hapa, ndo maana bukratan wa ashia. Hiyo ndio wengi waliokwenda katika hivyo chakula, atakula wakati anapotaka, anapohisi anatamani chakula anakula, bukratan wa ashia. Kwa hivyo asubuhi na jioni haileti maana hasa kusudiwa asubuhi na jioni, bali nyakati zote, nyakati zote anapotamani chakula ndio maana yake bukratan wa ashia. Hivi ndio mufassirini wengi wamekwenda katika kauli hiyo. Yani unaposoma kule chakula mustamiri kipo daima, kama leo tumesoma pia katika waqi, yani la maqtu'atin wala mamnu'a, hakuna vyakula vyenye kukatazwa wala hakuna kwamba si musimu wake. Sasa saa hizi bado bwana, ukitaka zambarau ngojea February March, ukitaka kama duniani sijui ngojea Julai na Disemba, ukitaka nini hakuna seasonal hapa, kila kitu la maqtu'a wala mamnu'a, bukratan wa ashiya. Wallahu a'lam. Taban tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Aya hii tilka aljanna, na tilka imetumika kwamba hiyo pepo iko mbali, kwa sababu makanatu rafia liljanna, pale pa juu. Kwa hivyo imetumika sio hadhihi tilka aljanna, pepo hiyo ya hai kabisa, first class uko juu, au sio? Au royal class. Tilka aljanna allati, ambayo tilka aljannatu allati nurithu min ibadina, tukarithishia waja wetu wema. Wepi hao? Man kana taqiya, yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Kwa hivyo tutakalozungumza hapa inshallah darasa ijayo ni kwamba mambo mawili: kurithishwa kwa pepo na sababu kubwa ya kuingia peponi attaqwa, mcha Mungu. Mambo mawili haya ndio yalikuwa muhimu katika aya hii. Kurithishwa kusudia nini? Maanake mtu kama yule bwana mzee wake aliofariki karithi mali chungu zima, maanake chake mwenyewe peke yake imekuwa miliki yake kila kitu. Yani unaposikia kwa Mwenyezi Mungu anakurithisha kitu, maanake khalas kwa chako mwenyewe unapewa na hati miliki na kila kitu chako, sio? Biidhnillah tutachambua zaidi hii kabla tujaendelea aya nyingine inshallah kwa darasa ijayo. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.